CCM inamhitaji kila mtu. Comrade Michael Mwita Kembaki, karibu Turwa. Ndugu wananchi wa kata ya Turwa, mbele yenu yuko Michael Mwita Kembaki, ni miongoni mwa wagombea walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Leo yuko hapa Turwa, ana dakika zake 10 za kujiuliza na maswali yasiyozidi matatu za kumuuliza. Utaratibu ni ule ule, hatuko nje ya utaratibu. Comrade, karibu sana Turwa.
Turwa safi, CCM safi, Mama Samia oye! Ndugu zangu Wanaturwa, mbele yenu naitwa Michael Mwita Kembaki, najulikana sana mnaniita Mkogoti. Leo niko mbele yenu, ninaomba tarehe 4 siku ya Jumatatu nilipigia kura ya ndio ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa mara nyingine tena. Mara zote Wanaturwa, sijawahi kuwaangusheni. Mimi mliponipa ridhaa ya kuwa mbunge, nimetimiza wajibu wangu kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake, na ilani ya Chama cha Mapinduzi niliyokabidhiwa tarehe 28 Oktoba 2020 nimehakikisha kwamba naisimamia na imetekelezeka kwa 80%. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amenionyesha ushirikiano mkubwa pale ambapo nilipokuwa namkumbusha kuhusu ahadi na utekelezaji wa ilani katika mji wetu wa Tarime, na kweli imefanyika. Na ndio maana ninao ujasiri kabisa wa kusimama mbele yenu wana CCM kwamba mnipe ridhaa tena ili tuweze kusukuma gurudumu ya maendeleo pamoja. Toka 2015 nilipokuja kwenu nikaomba ridhaa, wakati ule kura hazikutosha. Nilijua kwamba wana CCM nilipoteza jimbo wakati ule, lakini nikasema nitahakikisha nasimama kama mbunge kivuli katika kipindi kile, na nilihakikisha kwamba ahadi zote nilizoahidi 2015, 2020 nimezitimiza. Na nilipokuja mwaka 2020 nilikuwa na imani kubwa, mkanipa kura nyingi, nikapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na nikawa mbunge mpaka leo. Na katika muda huo wote niwakumbushe machache ambayo tumeshirikiana kuyatatua katika jimbo letu la Tarime mjini. Hapa Turwa kuna msongamano wa watoto kulikuwa na msongamano wa watoto katika shule zetu hapa za msingi, na watu wa Gimenya walikuwa wanahangaika kupata eneo la kujenga shule. Nikaona ili tuweze kuharakisha upatikanaji wa eneo hilo na shule ijengwe, niliamua kushirikiana na Wanaturwa, nikatoa shilingi milioni 10 na shule ile imejengwa, sasa watoto wanasoma. Lakini vile vile katika kipindi hiki najua kwamba kulikuwa na msongamano mkubwa katika wanafunzi wale ambao hawana madawati. Naeleza ndugu zangu kwamba katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya watoto ambao walikuwa kuna uhaba madawati katika mji wetu wa Tarime, nilielekeza mfuko wa jimbo tumeweza kutengeneza madawati zaidi ya 1600. Lakini vile vile niliamua kushirikisha wadau kama NSSF, PSSF, OSHA, nao walituchangia zaidi ya madawati 800 ambao yamesambazwa katika shule zetu za msingi. Lakini vile vile ndugu zangu Wanaturwa, sio hiyo tu, nilipokuwa mbunge mwaka 2020 nilikuta watu wanapotaka kufanyiwa kupiga x-ray katika mji wetu hapa, kulikuwa hamna x-ray hapa. Mlikuwa mnaenda Rorya, Shirati au Migori, safari ambazo Sasa hivi zimekoma, watu wote tunatibiwa hapa hapa mjini. Vituo vya afya vimesogea katika kila kata. Lakini zaidi sana, ndugu zangu, mimi mwenyewe niliamua kushirikiana na serikali ili tuweze kutatua changamoto ya vifaa tiba katika hospitali yetu ya Tarime. Na ndio maana niliamua kusafiri kwenda nchi ya mbali, katika nchi ya Sweden, nikaleta vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.2, vifaa ambavyo vimesambazwa katika kila zahanati, kila kituo cha afya na katika hospitali yetu ya Bomani. Vifaa vile vimesambazwa vikabaki vimefungiwa store. Hii ni hatua kubwa ambayo na kuonyesha kwamba nyinyi imani mliofanya kunichagua mimi hamkukosea, na naamini sasa hivi pia hamtakosea tarehe 4 kunipitisha kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Tarime mjini kwa kunipa kura yenu ya ndio. Niseme nisiseme? Mtoto mdogo anapokuwa, wazazi wanamuona kwa tabia yake. Anapokuwa kama ni mdokozi, usitegemee kwamba akiwa mkubwa ataacha udokozi. Tabia njema huonekana mapema kabisa. Wapo ambao wakipewa, wakija wakigombea, wakishindwa mpaka tena uchaguzi mwingine. Lakini mimi Michael Kembaki nilipokuja 2015, niliposhindwa kura kutumia, niliendelea kuwa pamoja na nyinyi toka mwanzo mpaka mwisho, na tukashirikiana kutatua changamoto katika kata ya Turwa na katika mji wetu wa Tarime. Wengi walisema Kembaki huyo anataka ubunge, akipewa ataenda. Niliponipa kura za kutosha 2020, niliendelea kuwa pamoja na nyinyi kutatua changamoto zilizopo katika kata ya Turwa. Na mimi naamini kati hawa wagombea tulioko hapa, Michael Kembaki ndiyo chaguo sahihi la kuwa mbunge katika jimbo hili. Na mimi nihakikishie kwamba mtanipa ushirikiano na mawazo yenu yote nimeyachukua hapa, nitayafanyia kazi ili tuhakikishe kwamba Tarime yetu inasogea mbele. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Wanaturwa mnanifahamu, mnajua uchapakazi wangu na namna ambavyo niko mbele katika kutatua changamoto kwa kushirikiana na nyinyi. Lakini vile vile CCM imeandaa ilani ambayo inatakiwa itekelezwe katika kipindi cha miaka 25 30. Mnaona vizuri namna nilivyosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki cha miaka 5. Sina shaka kwamba mnashaka kwamba ilani hii iliyoandaliwa 20 25 30 nitaisimamia kikamilifu ili tufikie malengo. Tumefanya mengi, kuna viporo vilivyobaki. Ninajua ni wapi miradi imekwama na ni wapi natakiwa nichokonoe miradi hiyo iweze kutimilika. Naombeni kura yenu tarehe